Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kunifuatilia katika chaneli hii ambapo tunajifunza mambo mengi, hasa magumu, maswali magumu kuhusiana na kile ambacho neno la Mungu linachokiongea. Na lazima tuweze kujifunza, kwa sababu kiachilia mbali wale watu wanaobishabisha kila kitu, kwa sababu najua Biblia lazima tuweze kuielewa kwa fikra pana, lazima tuweze kuwa na akili iliyotulia ili tuweze kulielewa vizuri neno la Mungu linachokiongea ni nini. Nijitambulishe kwa majina yangu, naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana, na hapa tuna swali zuri sana kutoka kwa ndugu yetu. Ndugu yetu mmoja anauliza, anasema, mimi naitwa Yaspi Abraham, nipo Arusha. Hivi kuchora tattoo inakubalika? Mbona Biblia inakataza? Na je, mwanaume kuweka heleni masikioni, je, inakubalika? Kwa hiyo ndio maswali yake mawili hapa. Kwa hiyo naomba nianze kwanza na hili la kuweka heleni katika masikio kwa wanaume kabla sijaenda kwenye hili la kuchora tattoo, kwa sababu tunajua Biblia kuna andiko linalosema kuwa au linakataza mtu asichore tattoo. Lakini mimi nina andiko hapa linaloruhusu mtu kuchora tattoo, ila unaichora tattoo ni ya nini, ndipo hapo tutakapoiangalia. Kwa naomba ukae tu hivyo hivyo kwa kutulia, usiondoke, kwa sababu ukiondoka hautajua hasa ni nini hasa nachomaanisha au nachotaka kukuambia. Kwa hiyo nina andiko hapa ambalo andiko hili linaelezea kwa namna hiyo. Kwa hiyo naomba nianze kwanza na hili la heleni masikioni, kwa sababu kuna andiko linaloonyesha kuwa Wayahudi zamani au watu wa zamani walikuwa wanavaa heleni. Naomba nisome hapa kitabu cha Kutoka sura ya 32 hapa kuanzia mstari wa pili. Kutoka 32 kuanzia mstari wa pili. Inasema, Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Kwa ina maana kwa andiko hili hapa walikuwa wanavaa wanaume, wanawake, na binti na watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa andiko hili hapa ina maana walikuwa wanavaa heleni masikioni, kwa sababu Biblia ya Kiingereza inasema, and Aaron said unto them, break off the golden earrings. So umeona, earrings which are in the ears of your wives, of your sons and of your daughters, and bring them unto me. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa earrings manake ni heleni walikuwa wanavaa. Lakini kwa dunia ya sasa, tafadhali, kama we ni mwanaume usivae heleni. Na kuomba sana, mwanaume kuvaa heleni kwa dunia ya sasa ni aibu. Tena tutaona wewe ni shoga, na hizo tabia Biblia imekataza. Leo hii mtu anaweza kuji-identify kwa namna hiyo. Okay, tunaonaga wasanii wanavaa na nini na hivyo kwa sababu wao wako kwenye sanaa. By the way, wao wako kwenye sanaa. Lakini wewe mwanaume wa kawaida, mimi ningependekeza hata kama ni msanii usivae heleni masikioni. Ni sawa na mtu akuta amesuka manywele na ni mtu mwanaume. Sasa kuta zile nywele amesuka, yani unakaa kama mwanamke bwana. Kwa sababu kwao kwa wakati huu kilichokuwa kinawatofautisha wanaume walikuwaga wanaacha ndevu nyingi sana, kwa sababu waweza kuwatofautisha kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa dunia ya sasa, kwa maana kuwa ukivaa heleni kwa sasa watu watakutafsiri vingine na watu watakutafsiri vibaya. Kwa hiyo usifanye hivyo kwa dunia ya sasa. Lakini naomba tuende kwenye swala la tattoo, kuchora tattoo. Kwanza naomba nianze kulifafanusha kidogo, kwanza tujue tattoo ni kwa nini watu waga wanachora tattoo. Alafu tutaingia kwenye maandiko ambayo sasa watu wengi wanachukua hilo andiko moja na kuacha andiko linaloruhusu pia mtu kuchora tattoo. Watu wengi wanaamua kuchora tattoo ili kuelezea asili yao kwenye masuala ya sanaa, kama hivi nilivyotoka kuongea kwa tattoo, kama vile watu wanavaa nini heleni masikioni, lakini ni wasanii. Lakini tattoo pia kuelezea asili yao ya masuala ya sanaa, imani zao au hisia zao.
Kwa maneno mengine, kuonyesha ubinafsi wao, hasa kama mfano wanamuziki katika bendi yake anaweza akachora tattoo ya gitaa kwenye mkono wake, au baadhi ya wanamazingira wanaweza kuchora picha za tattoo za wanyama kwenye mabega yao, au wapenzi pia wanaweza kuwa na tattoo kila mmoja wa majina ya mioyo yao. Tattoo inaweza kuwa ishara ya umma ili kuonyesha jambo muhimu katika maisha ya mtu fulani. Kwa tattoo inaweza kuwa sehemu ya sare ya kikundi fulani, haswa haswa haya yapo kule Marekani. Marekani unakutaga kuna yale makundi yale magangster, unakuta wao wana tattoo ambazo zinawatambulisha kama uniform yao au utambulisho wao. Kwa inaweza kuwa ni ishara ya mtindo, inaweza kuwa mfano wa kibinafsi. Uamuzi wa kuchora tattoo mara nyingi ni matokeo ya ushawishi wa marafiki au vyombo vya habari au shauku ya kujielezea mtu binafsi katika jambo linalomgusa yeye binafsi. Kwa hiyo kuchora tattoo ni mapenzi ya mtu kulingana na kile anachokipanga. Kujichora hiyo tattoo, maanake kile anachokipanga au anachojipanga kuchora hiyo tattoo. So kwa hapa unaweza ukaona hasa kwa namna hiyo watu wanafanya nini? Watu wanachora tattoo kulingana na mapenzi walionayo kwa mtu fulani, mapenzi walionayo kwa jambo fulani, au mtu anaelezea mambo fulani. Hata hapa kwetu Tanzania tumewahi kuona watu wakichora tattoo za watumishi wa Mungu, watu wakichora tattoo za viongozi, watu wakichora tattoo za hata Rais Samia. Nimewahi kuona tattoo yake, au tattoo ya Magufuli, kumuenzi Magufuli kwa kazi aliyokuwa ameifanya. Watu wengi tumewaona wakifanya hivyo. Kwa nimekuambia haya ni mapenzi ya mtu binafsi ambaye anaamua kuchora hiyo tattoo. Sasa tuende kwenye Biblia. Biblia inasema nini? Tumeona mstari ambao watu wamekuwa wakiusoma kuwa mstari huu unakataza watu wasichore tattoo. Ndio maana nikasema tufuatane, kwa sababu hapa mbele nitakuonyesha ni mstari gani unaoruhusu watu kuchora tattoo. Ukiangalia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 28, Mambo ya Walawi 19:28 inasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Sasa unaweza ukaona sasa ni nini hasa, ilikuwaje kuwaje? Naomba hapa unifuate vizuri. Na nikianzaga kuelezea hapa, watu wengine wananiambia wewe umekariri tu maandiko, hujui chochote. Sasa utafikiri Biblia, huyu mtu anayeongea hivyo utafikiri Biblia aliiandika yeye na bibi yake kijijini. Lakini kumbuka Biblia ni neno la Mungu. Ni neno pana ambalo lazima tuweze kuingia ndani, tutafute tafsiri, tupate historia, kwa sababu tutakuja kugundua mambo mengine hayakuandikwa kwa ajili yetu, yaliandikwa kwa ajili ya watu wengine. Mfano wa yaliyoandikwa kwa ajili ya watu wengine. Leo hii mtu unaona Biblia inaposema zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Leo hii mtu kiamua kuchukua hilo andiko utaua watoto njaa. Ukaamua kuzaa watoto 20 na wewe uwezo wako sio wa kulea watoto 20, utagundua kuwa dunia imegeuka, tuko kwenye mifumo tofauti. Alafu kipindi hicho wakati hao wanaambiwa zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, kumbuka by that time walikuwa watu wawili tu, Adam na Eva. Kwao ilikuwa linawahusu wao. Lakini pia wakati Nuhu ametoka kwenye safina, naye pia aliambiwa zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kumbuka by that time walikuwa watu 8 tu dunia nzima. Kwa hiyo ilikuwa kwao ni sawa, lakini kwa kwetu hilo ukisema uamue kuliapply leo hii haliwezi kufanya kazi, na matokeo yake utashindwa kuwalisha watoto utakaowazaa, utashindwa kusomesha watoto. Kwa maana yake kuna maandiko mengine ni ya kwao, wala unakuta hayahusiani na sisi. Na kama kila kitu kinakuwa kinahusiana na sisi, mbona watu sionage mkihubiri kuhusiana na wimbo ulio bora? Kuna mashairi mnasema, tazama u mzuri mpenzi wangu, matiti yako ni kama ni mbuzi wa jira zao milimani pake. Mbona huwa hamlihubiri hilo? Kwa sababu mnajua hili lilikuwa halihusiki na sisi huko. Kwa the same hivyo hivyo. Sasa ilikuwa ni desturi miongoni mwa mataifa ya Kanaani kukata miili yao kuonyesha unyoofu wao au kuonyesha unyoofu katika sala ya ibada ya sanamu. Ndio maana Mungu aliwakataza akasema, kwa mfano wa wale mataifa nyinyi msiige. Tutaenda sawa hapa.
Kumbuka kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 27 na wa 28. Naomba nisome ili ujue hizo tamaduni au hizo kanuni za Wakanaani ambazo Mungu anawakataza wana wa Israeli wasizifuate kwa kufanya hivyo. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 27 mpaka 28. Inasema, ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. 28 inasema, wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ndio maana nimekuambia ilikuwa ni desturi miongoni mwa mataifa ya Wakanaani kukata mwili au kuchora miili yao kuonyesha unyoofu katika sala ya ibada ya sanamu. Hiyo ilikuwa ni desturi zao, zilikuwa ni desturi zao. Kwa hiyo ndio maana Mungu anawakataza. So kujikatakata kwa miili yao hiyo, mimi niseme kujikatakata na miili yao hii ilifanyika kwenye ibada za sanamu, lakini pia mara nyingi hii ilifanyika kwa wafu kusaidia kuosha dhambi zao na manake kusaidia kuosha dhambi zao, yani ibada ya kuwaombea marehemu huko waendako, kama vile ambavyo sasa tumeona pale kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 19:28. Kwa zilikuwa ni ibada za wafu zilizokuwa zinafanyika kwa ajili ya kukatakata miili yao na kuchora miili yao juu ya miili yao kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwaombea wafu. Kwa maana kuwa tatuu ikiunganishwa na ushirikina, kuchora tatuu kulifanywa katika mataifa mbalimbali ya kipagani tangu nyakati za awali, pamoja na alama za rangi na kukata miili au kukata nyama. Uharibifu wowote wa mwili ulikuwa chukizo kwa Mungu na tusi kwa yeye aliyewaumba miili yao. Ndiyo maana yake, kwa sababu tatuu walikuwa wanachora wakiziunganisha na imani za kishirikina. Na ukumbuke kuwa wana wa Israeli walikuwa ni watu wepesi sana kuchukuliwa na tamaduni za watu wengine na kuanza kufuata taratibu za ibada za watu wengine. Kwa mfano, walikaa utumwani Misri miaka 400 na huko kulikuwa kunafanyika sana ibada za kipagani, maana Wamisri walikuwa na miungu mingi wanayoabudu. So ilikuwa ni rahisi mno kwa Wayahudi kukumbwa na imani nyingine tofauti na hii kumwamini Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Utakumbuka kisa kinachopatikana kwenye kitabu ambacho tumekisoma pale cha Kutoka 32, baada ya Musa kwenda mlimani, watu wakasema Musa amepotea huko, kwa hivyo lazima tuweze kuchonga Mungu mwingine, kwa sababu zilikuwa ni tamaduni walizokuwa wamekutana nazo huko Misri au wameenda nazo huko Misri. Ndio maana sasa wakawekewa utaratibu ni wa namna gani wa kujiepusha kwenda kufuata taratibu za kipagani, badala yake wafanye ibada kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Lakini hata hivyo, Mungu mwenyewe sasa ameruhusu kuchora tatuu kupitia Biblia, ila anatoa maelekezo watu wachore tatuu kwa sababu gani au kwa sababu zipi, kwa sababu Mungu mwenyewe ameruhusu kuchora tatuu kwenye Biblia. Lakini hapa nitaenda kusoma na utaona ni namna gani. Tusome kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari wa 5. Isaya 44 mstari wa 5, mahali ambapo Mungu ameruhusu watu kuchora tatuu. Inasema hivi: mmoja atasema mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Si umeona? Tena amesema mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Naomba nisome Biblia ya Kiingereza kwenye tafsiri ya Biblia ya Kiingereza hii inaitwa hii ni Amplified Bible, AMPC, Amplified Bible, ambayo huo huo mstari anasema one will say I am the Lord's, and another will call himself by the name of Jacob, and another will write. Alafu kwenye mabano akasema even brand or tattoo. Biblia hii inaongea hivyo. Biblia tafsiri ya Kiingereza. Ukumbuke Biblia ya Kiswahili tumeitoa kutokana au tunaisoma kutokana na tafsiri iliyotafsiriwa kutoka kwenye Biblia ya Kiingereza. Sasa hii ni Biblia iliyokuzwa, Amplified Bible hii.
Ukumbuke anasema and another will write even brand or tattoo upon his hand, I am the Lord's, and surname himself by the honorable name of Israel. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ndio ambayo nakuambia, kwa sababu tunashika andiko moja tu, lakini ili andiko linaloruhusu mbona hatulisomi? Mbona hatusemi kuna andiko hapa linasema mtu anaweza akachora tattoo? Oh, kumbe kuchora tattoo sio dhambi, bali je, unajiandika nini? Yani hiyo tattoo unajiandika nini? So ni mambo ambayo unakuta watu wengi kushika, ndio shida ya kushika andiko moja tu. Andiko moja tu ndo anaenda nalo hilo hilo, anaanza kusumbua nalo watu mtaani. Mnaona, oh, hapa sijui hivi na hivi na hivi. Sasa kwa kusema hivi, je, tuwakatae watu wanaokuja kanisani wamechora tattoo? Upendo wa Kristo utakuwa uko wapi endapo tutawakataa watu waliochora tattoo kanisani? Lakini kumbuka Biblia imeruhusu hapa. Na hii ni Isaya 44 mstari wa 5. Biblia imeongea na imeruhusu kabisa. Angalia, naomba nirudie hii tafsiri ya Kiingereza, nimeipenda. Anasema one will say I am the Lord's, and another will call himself by the name of Jacob, and another will write even brand or tattoo upon his hand, I am the Lord's, and surname himself by the honorable name of Israel. Unaweza ukaona hii ni tattoo imeongelewa. Naenda katafuta hii Biblia inaitwa AMPC version ya Kiingereza hii, kwa sababu ndivyo ambavyo tunavyoenda. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaambie tu kweli kuwa watu waliochora tattoo na wale ambao ndivyo wako hivyo, tuwaruhusu waje kanisani, tuwaruhusu waje kwa Mungu. Sio mtu anakuja amechora tattoo unaanza kuwa hapo hapo kumshambulia, Biblia imekataa, msichore. Haya, kuna andiko hapa ambalo nimekusomea Isaya 44:5. Utasemaje? Utawakataliaje watu wa namna hii? Kwa hiyo ili ndivyo ambavyo lilivyo. Ninawashukuruni sana ndugu zanguni kwa kuendelea kunifuatilia hapa kwenye chaneli hii. Hapa nimesema tunadili na mambo magumu, tunadili na maswali magumu. Swali limekuwa jepesi, hilo sio la kwangu mimi. Mimi nadili na mambo magumu na wenye akili, wenye kufuata ukweli, wenye kuangalia ushahidi mbalimbali ndio watakaonielewa, lakini mtu mwingine huwezi ukaelewa ambaye uko namna hiyo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunaangalia kwa namna hiyo. Nawashukuruni sana.